Lakini sina uhakika kama kuna hatua zitakazochukuliwa, lakini uhakika nilionao ni kwamba tumefanya wajibu wetu, na kabla hatujaja mbele zenu tulimwambia Mheshimiwa Rais tuko tayari kukabidhi katika njia ya kistaarabu. Lakini uhakika kwamba hichi kilichofanyika ni kitu cha kipuuzi sana ambacho hakimstahili mtu kukaa ofisini kwa dakika moja, uhakika huo nao. Uhakika wa hatua kuchukuliwa, huo uhakika sina. Tena naweza nikashangaa kama Mnyeti hatapanda cheo, kwa sababu anaonekana amefanya kazi ya maana sana. Yako mambo mengine ambayo tumeshauriana na mwenyekiti wetu Nassari, alikuwa Nairobi, yasiende public. Na mimi huko nyuma nakumbuka kuna baadhi ya vitu nilishaushauriwa visiende public. Wakati mimi nimelumbana Kikwete wakati fulani kule bungeni, nilishauriwa hata na Makinda mwenyewe na Lukuvi mwenyewe kwamba hii iache isiende public. Kwa hiyo pia kuna saa tunafahamu interest za usalama wa nchi kwamba ni muhimu kama wabunge. Mmemuona mkuu wa wilaya kurudia uchaguzi kata moja ni kati ya milioni 250 na milioni 500. Maana yake kata za mkoa huu ambako corruption imetumika, unaongea habari ya karibu bilioni 4.5 kwenda kuna uchaguzi wa marudio. Rais anasema hawa watu wanaacha vyama vyao, wanamuunga mkono kama alivyosema Mheshimiwa mbunge Nassari. Hatuna kabisa kipingamizi hata na Nassari ama mimi mwenyewe kwenda chama chochote. Unaendaje kwenye hicho chama kwamba diwani ana bagaini milioni 2 kupewa kiinua mgongo, kupewa posho yake yote kwa mfululizo na kupewa ajira? Yaani fedha zinatumika kwa madiwani ambao wameondoka. Uchaguzi unakuja kutumia zaidi ya bilioni 4.5 ambayo kama kilomita moja ya lami katikati inachukua milioni 500, ni kilomita 9 za lami kwa ajili ya kwenda kwenye by election ya madiwani. Umakini wa rais hautaonekana tu kwa Mnyeti, utaonekana kwa madisi na wakuu wa mikoa na mawaziri wote nchi nzima. Iringa imetokea na barua za Iringa, barua za Monduli, za Arusha mjini, za Hai, zote kumuunga rais mkono kwa juhudi zake. Zipi? Zipi? Za bunge kutokuwa live, za demokrasia kuminywa. Sisi tunasema hivi, hii iko wazi. Tunaenda kumuona Mlowola kesho, tunaondoka jioni kwenda Dar es Salaam. Nyie tumewapa kidogo, wao tutawapa mziki wote. Waangalie na mambo ambayo tumeogopa nyie kuonesha nyie, ili wajue pia sisi tuna busara, alafu wachukue maamuzi. Shule zimechomwa. Huyu diwani kama leo, kama huyu Molel huyu, kama mpaka sasa hivi, sababu najua Katabazi anaangalia, najua Kipilimba anaangalia, na hapa najua kuna watu wao. Kama hatakuwa hajakamatwa sasa hivi, kuchoma shule moto sio habari ya kumhujumu mkuu wa mkoa aliyekuwepo, ni habari ya kuua watoto wa shule. Huwezi kuchoma shule moto kuhujumu mwenzako. Na huyu anaongea na Mnyeti huko mbele, Mnyeti anasema huyu mkuu wa mkoa ndio aliyekuwa anafanya jambo hili. Sasa hapa Arusha wakote walipelekwa moja River Lodge, akapewa pizza, akapewa sijui na shilingi ngapi, akaahidiwa na kufutiwa makesi na mashtaka alionao mbalimbali, akajiunga na Chama cha Mapinduzi. Rais Magufuli ameonesha kutokuogopa mtu kwa kipindi hiki.
Na God bless you. Tunajua kuna waandishi hapa wako wanapeleka taarifa, wengine wanatoka nje kupeleka. Endeleeni kupeleka.
Hizi taarifa ni public, mpelekeni yoyote, kwa sababu sisi tunapewa Kipilimba mwenyewe. Rais Magufuli kuonyesha amekamata makada wa Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa ni mabilionea. Tumeona watu wakienda magereza, tumeona watu wakipewa kesi za hujumu uchumi. Tumeona Kitwanga ambaye ni rafiki yake na Mnyeti ambaye ni rafiki yake. Huyu Mnyeti sio serious person. Kuna vikao alikuwa anaendesha hapa wakati wa uchaguzi wa Kenya na vyenyewe vimekaa hivi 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 hivi. Sio serious person. Rais ili asisemwe vibaya, lazima watendaji wake wa chini wawe makini na hekima. Watendaji wa chini wakikosa hekima, rais ataendelea kusema vibaya hata na watoto wadogo, kwa sababu sisi hatumkuti rais kwa haraka. Sisi tunafanya kazi na DC, mkuu wa mkoa na mkurugenzi. Kama ma DC wakuu wa mikoa na wakurugenzi ndio hawa wanaotaka kupanda vyeo kwa kuchoma shule moto, hawa watu ni hatari sana. Hawa watu ni hatari sana. Umeona Anasema kwamba uchaguzi huu ukirudiwa, huu wa marudio, uchaguzi wa marudio ukirudiwa, hizi kata wamehakikishiwa watashinda. Na ukitaka kujua hili jambo lina connection, rais aliagiza hawa watu wakagombee kwenye kata zao. Kwa hiyo kuondoa ushirika wa rais kwenye jambo hili chafu ni rais kuchukua hatua,
Na mtakumbuka kwamba huko nyuma CCM ilifanya mabadiliko. Wakasema kwamba huwezi gombea mpaka miaka mingapi?
ni kuchukua hatua,
5.
ni kuchukua hatua, kwa sababu ukiangalia ile recording, ukaangalia conclusion ya rais na ukaangalia siku ile mwisho rais alimaliziaje, inaonekana kuna wengine walikuwa pia wanataka kuja Gambo akashindwa kufanikiza mpango, rais ikabidi achukie pale hadharani. Na hiyo video yenyewe mnaijua. Sisi tunasema hivi, rais achukue hatua ili asihusishwe kabisa na hii dhambi, na hii dhambi mbaya ambayo inafanywa na watu wake wa chini. Mimi ni muombe Mheshimiwa Rais, yoyote, mtu yoyote ambaye anaweza akaunga mkono jambo hili, najiulize tu, tumesema kwa Mlowola tuna ushahidi. Polepole alivyo na kichwa cha haraka haraka akatoka wanga uongo. Sasa hii ni nusu, hii tamthilia inaendelea. Hii ni episode 1, itakuja tu, itakuja siri. Hii Sindingo haijawahi kuisha mpaka leo. Hii Sindingo haiishi, tuko sawa sawa, na itakuja ya hapa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunamuomba Mheshimiwa Rais kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama, na tunamuomba Dr. Kipilimba, kama DSO anahusika kwenye uchafu kama huu, huyu ni afisa usalama wa taifa ambaye kazi yake ni kulinda maslahi ya taifa, na maslahi ya taifa yuko ni kuharibu maslahi ya taifa. RSO hapa naye anapaswa kuwa responsible. Maana yake mkoa mzima wa Arusha umeoza. Na niseme tu kwamba conclusion, narudia tena, Mheshimiwa Rais, hakuna kitu kitafanyika Arusha, ama ni uvunguni ama ni darini, sisi tusikujue. This is our city, we know how to play the game. Huu ni mji wetu, tunajua kucheza game. Vile vile, hii ni muhimu sana. Kama ambavyo hili jambo limekuwa revealed kwa kiwango hichi, huko mbele ya safari tunakwenda, mambo ya Ben Saanane yatakuwa wazi kwa kiwango hichi, mambo ya shambulizi la Lissu yatakuwa wazi kwa kiwango hichi. Mimi ni muombe Mheshimiwa Rais kwamba kesho tunapeleka ushahidi TAKUKURU, tunawapa TAKUKURU full full yote, full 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 yote, alafu Mlowola aamue kama alivyoamua kwa Manji, aamue kama alivyoamua kwa Rugemalira, aamue kama alivyoamua kwa wengine wote, na baada ya hapo tutawapa na vingine vya ziada. Asanteni sana.